Luka 16:13 ndio mstari tutakaosimamia. Amen. Luka 16:13. Now, ukizungumza na watu, asilimia kubwa ya watu, this is what they believe. Wanaamini ni kama linapokuja swala la mali, Mungu wa yuko interested sana kumpa mtu mali. Na wengi wao wanasimamia lile andiko linalosema ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo mentality, ukija kuzungumza na mtu wa kawaida anakwambia oya, kwenye mambo ya Mungu huku utajiri ni mgumu sana, kwa sababu ukiwa tajiri ni ngumu sana kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Mungu hataki matajiri, Mungu anataka umaskini. So kwa miaka na miaka watu wamekuwa wanatembea kwenye kivuli cha hali ngumu ya maisha wakiwa wanaamini kuna namna Mungu atakuja kuwapa baraka wakifa wakakutana naye. Unanielewa bro? Yes, mtu anaishi maisha yake hapa duniani, akiona mtu ana mali, akiona mtu ana gari, akiona mtu amejenga, anasema hawa wote motoni. Anasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Sasa kama ngamia ana uwezo wa kupenya kwenye tundu la sindano, unafikiri ukiwa tajiri unaweza kwenda mbinguni? No. And kwa miaka na miaka watu wamekuwa wanatembea kwenye mfumo wa kimaskini wa kimaisha wakiwa wana hofu ya kufanikiwa. Kwa mtu unakuta ameridhika, anapata mshahara mdogo, anasema angalau tumepata, tunakushukuru Mungu. Mungu akimwangalia mtu anasema huyu hajui kwamba robo tatu ya matatizo yake alionayo mpaka uchungu ulioko ndani yake ni kwa sababu hana hela. Maumivu alionayo, namna ambavyo anasengenya wenzake, namna ambavyo anazunguka na kuzungukana na wenzake, namna ambayo amefika sehemu mpaka hata anataka kunikufuru mimi ni kwa sababu ya kukosa. That's it. But tumetembelea kwenye hicho kivuli miaka yote thinking Mungu hataki ufanikiwe. Kwa mtu anaenda anapigana, anapambana na mishe zake huko nini, akipata kidogo anasema unajua nini ni Mungu hatutakiwi kuwa na ugomvi naye. Kwa hiyo tutafute namna ya kubalance mambo. Nimeiba sana, nimeharibu, jamani tumkumbuke na Mungu. So mtu Jumapili anakuja na kasadaka kake, sio kwa sababu anampenda Mungu, kwa sababu anataka kubalance, pasiwe na beef, kusiwe na ugomvi kati ya yeye na Mungu, kwamba nisije nikaonekana kama mimi mizinguo sana. Kwa hiyo anakuja anatia sadaka yake pale kidogo, anarudi kwenye city peaceful. Anamwambia Mungu, kama ulivyoona, sidhani kama unaweza kuniingilia kwenye mambo yangu kunizingua, kwa sababu tumeshamalizana pale kwenye kikapu. You see? And automatically hii issue imekuwa inaenda kwa miaka na miaka. Why? Because people believe kwamba Mungu na mali wana ugomvi, na kila mali unayoipata unatakiwa umpelekee yeye ili huo ugomvi usizidi. Kwamba ukipata chochote kile hakikisha na Mungu naye anahusika. Wakati mwingine hata wachungaji wanasimama, lazima Mungu awe sehemu ya mali yako. Mali yako isipokuwa nao. Tuanze tu kwa kujibu maswali na majibu kwa haraka haraka ili kurahisishana. Yeah. Mungu anahitaji nini mbinguni? Kipi ambacho Mungu anakihitaji mbinguni? Kwa sababu maombi yetu yote huwa tunaomba atupe. Sasa anahitaji nini kutoka kwetu? What does he need? Nothing, absolutely nothing. Okay. Maandiko yanatuambia hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Uumbaji kuanzia kwenye sura ya mwanzo mstari wa kwanza, I mean sura ya kwanza mstari wa 3, anasema na iwe nuru, si ndio? Ikawa nuru. Kuanzia hiyo process yote ya uumbaji, Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya pili, unaona Mungu anaumba kila kitu duniani kwa namna yake, si ndio? Kwa nini vya dunia viliumbwa duniani na vya mbinguni vikaumbwa mbinguni? Kwa sababu Mungu alitaka watu wa duniani waje wavifaidi vya duniani. Do you get what I'm saying? Kwa Mungu anataka na anakusudia kwa namna yoyote ile kila kitu kilichoko hapa duniani, sawa, ukipate kwa kadiri ambavyo kina uwezo wa kukusaidia na kukunufaisha katika wakati wako wa uhitaji. You see? Now, kuna wengine wataibuka na maandiko na wanakwambia msiipende dunia wala mambo yaliyomo. Sasa tusinywe maji jamani, si ndio? Maji yako wapi? Si duniani jamani. Usinywe maji, usipende dunia pamoja na mambo yaliyomo. Now, maandiko yanasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Hili ni andiko lingine ambalo limekuwa msalaba kwa Wakristo, tunatembea nalo. Siipende, akiona tu kuna mtu labda kajipatia tu kihela chake, kanunua labda saa ya smart, unasikia unapigwa na andiko, siipende dunia wala mambo yaliyomo. Mtu akiipenda dunia, Kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Okay. I hope unaelewa ya kwamba andiko au kile ambacho Mungu amekizungumza kilikuwako kabla wewe hujakisikia, si ndio? Okay, tuchukue andiko hilo hilo kwamba mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Adamu angependa nini? Kwa sababu gari haikuwepo, hakukuwa na gorofa, mna teknolojia ya smartphone wala chochote kile. Adamu ange fall in love na nini? Maembe? Like, umezuiwa kupenda vilivyoko duniani bro. Maembe haya siyapendi. Fika sehemu unakutana na njiwa kukukanga, unasema msiipende dunia wala yale yote yaliyomo. Yes. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Okay. Maandiko yangu yananiambia wakati Petro yuko upper room, alikuwa anafanya maombi, akazimia kwa muda fulani hivi. Wakati amezimia, kikashuka kitambaa. Kile kitambaa kina wanyama wa kila sampo, wa kila namna. Mungu akamwambia twaa ule. Vyakula ambavyo Mungu alikuwa anamwambia huyu jamaa twaa ule, sawa, ni vyakula ambavyo Petro anavijua kwa mujibu wa sheria havitakiwi kuliwa. Now definition ya kitu ambacho kilizungumzwa kwenye hilo andiko ni tofauti kabisa na kile ambacho nataka kukielezea, kwa sababu definition ile ilikuwa ni kwamba Mungu alitaka kuleta mtu wa mataifa kwenye lile eneo kwa ajili ya Petro kwenda kufanyaje? Kuzungumza naye, lakini walikuja wanyama. Kwa nini Mungu alimwambia twaa ule? Kwa sababu ni ruhusa huyu mtu kutwaa na kula. Okay, wakati mwingine ambapo tunaona Elisha amefika mahali amechoka, akasema mimi bora nikajifie. Kasafiri, amejinyoosha, amelala ili afe. Maandiko anasema malaika akaja akamgusa, bwana kuna chakula hapa, akakuta kuna mkate uliookwa. Haya mambo yote ni ya dunia. Malaika alikujaje kumpa huyu? Okay, jangwani wakati Israeli wanasafiri, si ndio? Mungu akawa anawapa chakula. Okay, kabla hawajatoka kwenye nchi ya Misri, Mungu anawaambia Israeli, nendeni kwa hawa wa Misri mkatake vitu kwao, wawapatie dhahabu sijui na nini, vyombo, ombeni. Wakaenda wakaomba na wakavichukua. Huyu Mungu ambaye I hope tunaelewana. So sio mpango wa Mungu mtu awe maskini au awe ombaomba au afike sehemu ambapo mfumo wa maisha yake yote ni tegemezi. Sawa? Mungu akikubariki, moja kati ya vitu ambavyo anaviondoa kwenye maisha yako ni kukopa. Anaondoa kukopa, anasema utakopa wewe, wewe utawakopesha mataifa. Sasa kama anasema utawakopesha mataifa, utawakopesha na nini kama anataka uwe maskini? So it is not the will of God, sio mpango wa Mungu wala sio kusudio la Mungu wewe uwe muhitaji na mwenye njaa na mwenye matatizo ya kufikia hatua mpaka unapiga simu kwa wanaukoo wanasema huyu inabidi tumtafutie jina la kumsevu ambalo hili litasababisha tukiiona tu namba yake imeita hivi tunajua huyu sio wa kupokea. Hata watoto wakiona tu usipokee, anajua hii sio simu ya kupokea. So what does God really need? Mungu anataka nini? Mungu anataka ufanikiwe. Anasema mpenzi na ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Mungu anataka ufanikiwe katika akili, anataka ufanikiwe katika mwili. Mungu anataka ufanikiwe katika afya. Mungu anataka ufanikiwe kiroho na ufanikiwe kimwili. Vyote anataka. Kwa sababu ukifanikiwa kiroho peke yake, alafu katika ulimwengu wa kimwili hauna nguvu, namna gani una uwezo wa kuwa na faida na manufaa katika ulimwengu wa mwili? Kwa Mungu anataka uwe na manufaa, anataka bebe kutoka sema wale watu niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Utangazi sifa kwa roho, unatangaza kwa wenye miili pia. Kwa Mungu anataka ufanikiwe katika ulimwengu wa kiroho na ufanikiwe pia katika ulimwengu wa kimwili. Asilimia kubwa ya watu wanahisi Mungu ameninyima, kafunga milango yangu, ananitesa, napitishwa kwenye mapito kama Ayubu ili niwe na ushuhuda. Ushuhuda gani? Unahisi Mungu akitaka kujitukuza inabidi akupitishe kwenye umaskini? Kwamba kila namna, yani Mungu akitaka kujitukuza eneo lolote lile, principle yake ni moja, lazima uchakae. Nikitaka kukuinua, mfumo ni huu, unachakaa afu na kuinua. Okay, Mungu huyu huyu ambaye maandiko yanasema alimpa Suleiman hekima na akambariki na akamzidisha. Mbona huyu jamaa alibarikiwa hata kabla hajachakaa? Baraka zilitoka wapi? So sio kusudio la Mungu mtu apite kwenye umaskini kwanza, achakae, maisha yawe magumu, aumwe, mje mnamfuata kitandani vipi? Anasema niko kwenye mapito, mniombee, Mungu ananipitisha kwenye moto. No, it does not, haifanyi kazi hivyo kwa kila mtu. Ni tofauti kabisa. Kila mtu ana, we cannot walk by the template. Hatuwezi kutembelea Mfumo wa maisha ambayo yanakutana na wanadamu wenye mwili, sawa, mmoja baada ya mwingine, alafu tukachukulia kwamba huu ndio mfumo wa Mungu kuwainua watu. Tuna template moja tu ambayo tunajua, okay, template ya Yesu inatutosha. Hakuna mahali popote ambapo maandiko yananiambia Yesu alikuwa muhitaji ombaomba kabla ya Mungu kumuinua. Kasome Biblia yako. Mamajusi kutoka mashariki ya mbali walipokuja walimletea Yesu nini wakati wa kuzaliwa kwake? Zawadi. Kwa zawadi walizozileta zilikuwa, na unajua zamani wakikutembelea na wanajua huyu ni mfalme tunaenda kumuona, unajua ni package. Ni package. So alimletea mtoto mdogo amezaliwa tu, tayari resources zimefika, dhahabu ziko hapo, mane mane, uvumba, kila kitu viko hapo, tumemletea mfalme. The Bible does not say ya kwamba kazi ya useremala ilikuwa ni kazi ya watu maskini. No, nyie ndio mmeibadilisha siku hizi. Ngoja nikurahisishie, wanaotengeneza furniture ni maskini. Yesu alikuwa fundi furniture. Yani just in case you did not know, alikuwa ni fundi furniture. Kiswahili chetu tu hakiwezi kusema, lakini alikuwa ni mtu wa furniture. Kwa lugha nyepesi, kama alikuwa ni muuza furniture, he was not poor. Hakuwa maskini, isipokuwa katika calculation za vipimo vya maisha ya maskini na matajiri, Mungu aliamua makusudi kabisa huyu mtu akae kwa watu wa level fulani hivi, kwamba utakaa kwa watu wa level hii, hautaenda kuzaliwa kwa wafalme. Wewe ni mfalme, lakini hautaenda kukaa kwa wafalme, utakaa na watu wa kawaida. But hakuwa muhitaji. Hakuwa muhitaji. Leo hii umaskini ambao kanisa linao au watu tunao, Una kiwango cha umaskini ambao wewe sio muhitaji, wewe ni wahitaji. Kwa sababu likisha hili una lingine, likisha hili una mahitaji mengi mpaka umekuwa wahitaji. Mtu akikuona akikuita muhitaji ni mara moja, yani wewe umehama, sio muhitaji tena, ni wahitaji. Ukitokea una mahitaji mengi. So sio kusudio la Mungu. Now template tunayotembea nayo ni hiyo moja, ya kwamba Mungu ametupa Yesu kama mfano, as a template, kwamba tukimwangalia huyu tunajua aha, hivi ndivyo Mungu ambavyo ana uwezo wa kufanya maisha ya mtu. Mungu ana uwezo wa kukuinua bila kukupitisha kwenye mchakato wa umaskini. Mungu ana uwezo wa kukuinua pasipo kukupitisha kwenye njaa. Mungu ana uwezo wa kukuinua pasipo kukupitisha kwenye mfumo wa namna yoyote ile ambao utakulazimisha wewe uonewe huruma na watu kwanza. No, that's not the template of God. Angeifanya hiyo angeanza na Yesu. Yesu akiwa na miaka 4 aliumwa sana. Tunaanza kuona akaumwa kifaduro, kaenda miaka 7 ndo akaja kupona. No, he was not sick. He wasn't sick. Hamna mahali popote unaona Yesu alikuwa ni ombaomba. No, kila alipokuwa anafika resources zipo, hajawahi kukosa. That is the template. Kwa tusianze kuwa tunahubiri labda wakati mwingine watumishi wa Mungu kutengeneza mazingira ambayo yanaonesha ni kama Mungu anawapitishaga watu kwenye njia moja. Kwa ukimwangalia tu mtu unasema atakuwa kwenye season, yuko kwenye season ya kupitishwa, anaandaliwa kuwa chombo. Baba, unapita kwenye moto. Moto gani? Sitegemei mimi mtoto wangu apite kwenye moto kwa kweli. Mimi moto uliopita unatosha, nimeiva mimi, mwanangu atakula kupitia mimi. Mimi nimeshaiva, imetosha. Kama kuna vitu nilikuwa sivijui nimevijua mimi ili mwanangu asipite hapo. You see, maandiko yanasema akaongozwa na Roho aende nyikani ili akajaribiwe. Akafunga siku 40. Alifunga, sio kwamba hakuwa na chakula. Leo hii unakuta kanisa mtu anafunga. Yaani kuna kanisa sikia kuna mfungo eneo fulani, anasema hivi mambo yasiwe mengi, tunajiunga na mfungo wa kanisa. Kwa kanisa wakianza day 1 na wewe umo, unawalazimisha na watoto. Tumeingia kwenye mfungo. Si mlimsikia mchungaji alivyosema, kumbe una balance budget. Kwamba unajua hapa tukienda mahesabu yanavyotaka, watoto wanataka milo 3. Kwa unakuta kitoto miaka 7 umeshakiingiza kwenye mfungo. Taanza kufunga kuanzia leo mpaka Ijumaa. Ni siku ngapi mfungo mwanangu? 7. Mtoto anaenda ajui hata kwa nini amefunga siku 7. In the name of the Lord, kwa jina la Yesu anafunga. Anakuja kufungua jioni. Jioni akifungua ni uji. Anafungua uji pale labda na miogo, afu mnasema Bwana ametujaza nguvu. No, hamjajazwa nguvu, ni umaskini tu. Yesu hakufunga kwa sababu hakuwa na kitu. Alifunga kwa sababu aliongozwa na Roho kwamba utaenda siku 40 utafunga. Baada ya siku 40 maandiko yanasema akaona njaa. That means hizi siku nyingine zote 1 mpaka 40 hakuwa na njaa. Mwishowe akaona njaa. Mwisho wa siku 40 akaona njaa. So tusigeuze doctrine ama tusigeuze mafundisho kulingana na situation zetu. Kile ambacho neno la Mungu linasema nafikiri ndio hicho. So prosperity au mafanikio, kwa sababu somo letu nimewambia linaitwa Mungu na Mali. I want you to understand one thing. Umaskini ulikujaje? Umaskini una nguvu eneo lipi? Nguvu ya umaskini. Wapi ambapo umaskini unapata nguvu? Because ukijua hilo eneo ndio una uwezo wa kuelewa kwa nini Mungu ana uwezo wa kuwa na shida na mali.
Kwa nini Mungu ana uwezo wa kuanza kukuzuia usizidishe kiwango fulani cha fedha? Kwa nini Mungu ana uwezo wa kuwa anaondoa mali kwenye mikono ya watu? You see? Now nisikilize kwa makini kwa sababu utaelewa. Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa kamili katika njia zake zote. Everything was fully. Hakuwa na uhitaji, hakuwa na matatizo, hakuwa na haja ya nyumba, hakuwa na haja na chochote kile. Why? Kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umemfunika katika kiwango ambacho kila mahali ambapo anaenda hasikii kupungukiwa. Do you get what I'm saying? Hakuwa anasikia kupungukiwa katika eneo lolote lile. Na Mungu alivyomuumba mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu katika eneo moja tu la upungufu, kwamba mwanadamu kupungukiwa kwake ni mimi, kwamba mimi ndio hitaji lake kuu, ibada. Anaponiabudu mimi kila kitu kimekamilika. Ukinitoa mimi, automatically lazima awe mtu aliyepungukiwa. Sasa dhambi ilipoingia kwenye maisha ya mwanadamu, utukufu wa Mungu ukapungua. Utukufu wa Mungu ulipopungua kwenye maisha ya mwanadamu, mwanadamu akaanza kuwa na uhitaji. Kaanza kuwa na uhitaji. Now, kitu chochote kile ambacho kina uwezo wa kujaziliza mahali ambapo mwanadamu ana huo uhitaji ambao ulisababishwa na upungufu wa utukufu wa Mungu, ni kitu ambacho mwanadamu ana uwezo wa kuanza kukitaka ili kujaziliza sehemu ambapo palikuwa panafunikwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ulipoondoka akajijua, nahitaji mavazi. Dhambi imeingia, utukufu wa Mungu umepungua. Utukufu wa Mungu ulipopungua akajua, nahitaji mavazi, akaenda kutengeneza majani. Kaendelea mbele, utukufu wa Mungu unazidi kupungua, akaanza kuona ni kama nahitaji heshima. Kwa hata alipoenda mbele za Mungu, unaona Mungu ame acknowledge sadaka ya Abili, haja acknowledge ama hajakubali sadaka ya Kaini. Kaini anaanza kuona ni kama nahitaji kuheshimiwa kama huyu alivyoheshimiwa. Upungufu wa utukufu wa Mungu. Haikuwa shida kabisa wakati Mungu amemuumba mwanadamu, umnyime umpatie, he does not care, yuko sawa. Ila mahali ambapo utukufu wa Mungu uliondoka, ndio eneo ambalo mwanadamu alianza kutafuta vitu gani ana uwezo wa kuvipata ili vifunike eneo ambalo utukufu wa Mungu uliondoka. So mahali popote kabla, kwa sababu ukiona maandiko yanasema hamwezi kumtumikia Mungu pamoja na mali, kwa lugha nyingine ni kwamba mali imehama na kusogea mpaka eneo la kuwa Mungu pia. So kwa nini mali imechukua nafasi ambayo mwanadamu ana uwezo wa kuibeba na kuivalue kama Mungu? Kwa sababu mali zina uwezo wa kukava utupu wa mwanadamu kwenye fahamu zake. Hello? Yes. Mtu anayehitaji kuheshimiwa, ukimpatia mali anahisi ataheshimiwa. Mtu yoyote yule ambaye amepitia hali ya kudharauliwa, ukimpatia mali anaamini kudharauliwa kwake kutakoma. Mtu yoyote yule ambaye kwa namna yoyote ile kuna vitu ambavyo anahisi havijatimia, ukimwekea mali anahisi amekamilika. So kwa namna moja au nyingine, mali kwenye maisha ya mwanadamu imeingia kwenye space ambayo Mungu hakuwa anataka iingie kwenye hiyo space kureplace utukufu wake. Hello? So chochote kile ambacho mwanadamu anakifanya kwenye maisha yake, Roho Mtakatifu nisaidie. Chochote kile ambacho mwanadamu anakifanya kwenye maisha yake, anachokihitaji sio mali, anachokihitaji ni kukava gap ambalo utukufu wa Mungu ulipoondoka, uliondoka na hiyo nafasi ya utimilifu kwenye maisha yake. Kwa kila kilichokuwa kimetimia kwenye mwanadamu, kwenye maisha ya mtu, utukufu wa Mungu ulipopungua, pakabaki na deni. Lile deni ndio mali imeonekana kuwa kama sehemu ambayo ina uwezo wa kutimiliza utimilifu wa mwanadamu. Hapo ndipo shida ya Mungu na mali inapoanzia, kwamba Mungu anataka utukufu wake ukujaze na ukutoshe, neema yake ikubebe na ikutoshe. Wewe kwa sababu ya dhambi unataka mali ije iliplace nafasi ya Mungu, kwamba ukikosa you feel like watu watanionaje, watanichukuliaje, nitaishi, nitakuwa nani mbele za watu? Before that, that was not there. Maandiko yanasema Yesu alikuwa amejaa utukufu wa Mungu. Kwa lugha nyingine, hata ukimwangalia, akiwaangalia nyewe anaona kama mnapoteza muda. Hahitaji gari, hahitaji farasi, hahitaji jengo, hahitaji chochote, kwa sababu utukufu wa Mungu uliomjalia kwenye maisha yake unakamilisha vyote. Hana kitu anachokihitaji. Katika utukufu wa Mungu ana uwezo wa kuita kitu chochote kile anachokihitaji na kikaja. Hahitaji chochote kwa sababu utukufu wa Mungu umemkamilisha. Ila mwanadamu wa kawaida ambaye hana utukufu wa Mungu, kwa maana nyingine utukufu wa Mungu umepungua kwenye maisha yake, maandiko yanasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ule utukufu wa Mungu ulipopungua, mwanadamu akaanza kuwa na demand ya kitu kingine ambacho kitakuja kufiti kwenye hilo eneo.
So ugomvi wa Mungu na mali hauko kwenye mwanadamu kuwa na mali. Ugomvi wa Mungu na mwanadamu hauko kwenye mwanadamu kutafuta mali. Ugomvi wa Mungu na mwanadamu hauko kwa mwanadamu kumrithisha mtoto wake mali au kumiliki vitu vingi, fedha, magari na vitu vingine vyote. Ugomvi wa Mungu na mwanadamu kuhusu mali uko kwenye nafasi, position, kwamba mali itakapokuja kwenye maisha yako, mimi nitakuwa na nafasi gani na hiyo mali itakuwa na nafasi gani? Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17 anasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo Mungu mwenyewe hana shida na kukupatia mali, ila anajua itakapofika hatua utakapoanza kupambania mali na ukaipata hii mali, ukamsahau yeye, mali itachukua nafasi ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu automatically utamsahau Mungu na kuona kwamba kuna nguvu kati, kuna uhusiano kati ya wewe na mali. Ni wewe ulipambana kupata mali kwa nguvu zako, na ulipopata mali, mali akawa rafiki yako. So wivu wa Mungu kama muumbaji wa vyote, hapa ndipo unapoingilia kati kwamba okay, huyu mtu baada ya kupata mali amesahau ni nani aliyempatia nguvu ya kupata hiyo mali. Kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 9, ule mstari wa 11, maandiko yanasema bahati na wakati, yani wakati na bahati huwapata wote. Ina maana kila mtu mwenye mwili anaweza kupata bahati kwa wakati wake na akafanikiwa, iwe anamheshimu Mungu, iwe amheshimu Mungu, iwe anamwamini Mungu au amwamini. Naomba ieleweke hivi ya kwamba watu kama watu, binadamu wanaweza kufanikiwa pasipo utukufu wa Mungu. Na njia hii ndio ile njia ambayo unaonaga watu huwa wanachukua, wanaita shortcut. Ni njia ambazo huwa mwisho wa siku ni uharibifu. Maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya uharibifu. So hatutegemei mali kwamba wale wanaomwamini Mungu peke yake ndio wao wanaweza kupata mali. Wote wasiomwamini Mungu hawezi kupata mali. Wako watu hawamwamini Mungu. Farao hakuwa anamwamini Mungu wetu tunayemtumainia sisi, lakini alikuwa ni tajiri. Mara nyingi tu tuliona taifa la Israel na wazazi wao, wale baba zao Ibrahim wakina Isaka, walikuwa wanaenda Misri kwa ajili ya njaa, chakula kwa hiyo kilikuwa kinapatikana. Lakini kusaidiwa huko kwa mwanadamu kutokana na mali ya namna hiyo huwa ni msaada usiodumu, ni msaada ambao hasara yake ni kubwa sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Isaya 30 mstari wa 7, maandiko yanasema, kwa maana Misri huwasaidia bure bila faida. Kwa mtu ana uwezo wa kupata mafanikio kwa namna nyingine yote, sio lazima awe anamwamini Mungu, ieleweke hivyo. Lakini pia watu wanaweza kupata mali kupitia mkono wa Mungu. Unaweza kumtajirisha mtu, unaweza kumuinua mtu, unaweza kumbariki mtu. Amen. So unaweza kuelewa kabisa kwamba Mungu hana shida na wewe kupata mali, ndio maana anakupa nguvu za kupata utajiri. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa wale ambao hawakuipata ni Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3. Mungu anasema atakupatia mali, amina, hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Unakumbuka wakati tunazungumza last week hapa niliongea nikasema Mungu kila anachokupa amekificha, kimefichwa kwa maana ya kwamba amekificha kwa sababu ya utukufu. Maandiko anasema ni utukufu wa Mungu kulificha jambo. Kwa Mungu anapenda kuficha mambo yake. So anasema yale aliyoyaficha atakupatia, ikiwa ni pamoja na mali atakupatia. Kwa wakati anaumba dunia, wakati anaumba ulimwengu, kuna mahali alificha mali. Na tunapozungumza habari ya mali, naomba tuelewane, kuna mali kwa maana ya hekima inayoweza kuleta pesa. Hello? So tunapoanza kudefine mali, usidefine mali kama vitu vinavyoshikika peke yake. Mali sio pesa. Mali sio pesa.
Unamiliki nguo ngapi? Umenielewa? Yes. Sio pesa peke yake. Unamiliki marafiki wangapi? Sio pesa peke yake. Mali, umiliki. Mungu anakupa milki. Na kile ambacho unakimiliki, kile ambacho Mungu ameruhusu kipite kwenye mikono yako, kile ambacho Mungu ameruhusu kipite kwenye ufahamu wako, kile ambacho Mungu amekiruhusu kiingie ghalani mwako, vyote Mungu anaweza kukupa. Kwa anapotamka juu ya habari ya mali, azungumzi kuhusu nini? Pesa peke yake. Anazungumza kuhusu vitu ambavyo vina uwezo wa kutranslate kwenye urithi, umiliki. Kwa Mungu hana ugomvi na mtu mwenye mali, ila ana ugomvi na mtu ambaye atakapopata mali atamsahau. Tunatembelea kwenye yale maandiko ambayo of course tulikuwa tumezungumza tangu mwanzo kwamba mtu anatembelea kwenye ile notion, anatembelea kwenye uelewa wa kwamba Mungu hapendi nifanikiwe, Mungu hapendi niwe na mali. Na wakati matokeo ya umasikini kwenye maisha ya mtu hayatokani na Mungu. In fact, kuna pasenti kama 2 tu ambazo zinaweza kusababisha shetani alete umasikini kwenye maisha yako. Pasenti 2 za shetani kuleta umasikini kwenye maisha yako. Mungu kama Mungu hatakiwi kulaumiwa na umaskini wa mtu. Alo, sikiliza, kuna watu wataenda mbinguni. Oh my God. Kuna watu wataingia mbinguni, watarithi ufalme wa Mungu, sawa? Lakini duniani hawakuwa kabisa na kitu. Hamjasikia maandiko yanasema wenye riziki nyingi wawasaidie wenye riziki ndogo? Riziki ilikujaje? Iliongezekaje kwamba huyu akawa na nyingi, huyu akawa na kidogo? Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia masikini mnao siku zote. Kwa nini hawatawahi kuisha? Kwa sababu matokeo yake hayatokani na Mungu kubalance issue. Ni mfumo wa maisha na namna ambavyo mwanadamu ana uwezo wa kuishi. So pay attention kwenye hili eneo. Mungu hana ugomvi na wewe kuwa na mali, wala hana shida na wewe kuwa na mali. Nao nini kinaweza kusababisha mtu awe masikini? What are the reasons? Nini kina uwezo wa kusababisha mtu awe masikini? Sasa kama Mungu hana shida na mali, kama Mungu hana ugomvi na mali, kama Mungu hapigani wala kumzuia mtu kupata mali, nini kinaweza kusababisha mtu asiwe na mali? Nini kinaweza kusababisha mtu awe masikini? Moja, nambari moja kwa wale wanaoandika, tabia, bracket, character, slash nature, asili, character. Kuna siku tulikuwa tunaongelea hapa tabia, eh? I believe ni kama miezi 5 au 6 imepita wakati tunazungumzia habari ya tabia, character. Character yako ina uwezo wa kusababisha ukawa masikini milele. Tabia yako inaweza kusababisha ukawa masikini milele. Now, tabia mtu anazipataje? Namna gani mtu anapata tabia? Now, tulikuwa tunazungumza juu ya habari ya DNA, sawa? Kwa maana ya kwamba DNA yako wewe ni muunganiko wa DNA kati ya wazazi wako, ndio kunazaliwa DNA ya kwako mpya, ambayo hii DNA mpya ni combination ya tabia kati ya baba na mama, na anazaliwa mtoto ambaye anakuwa na tabia ambazo zinakuwa na muonekano ambao una uwezo wa kutamkika hivi na ukauona. Ukiona kiburi mtoto wako kadogo tu hivi, utaona show yake kadogo tu, akahitaji kufika miaka 50, na kakiwa kadogo tu ule kakaweza tu kujisimamia, kalale, akalali. Unakuwa tu umeshaanza kujua kwamba huyu ni mimi. Uhitaji mambo mengi, uhitaji maombi, umeshajua. Kwa nini? Kwa sababu DNA inasoma vizuri. Uhitaji kuhangaika. So vile ambavyo unaishi sasa hivi, na tulikubaliana ya kwamba vile ambavyo mwanadamu anaishi, vile ambavyo kila siku unaishi, kuna kitu kikifanya kwa muda mrefu kinafanyika kuwa mazoea. Mazoea yanageuka yanakuwa tabia. Ikiwa tabia, ukija kushika ujauzito wewe pamoja na baba wa mtoto, mtoto wenu anapokuja ni nyie. Kwa hiyo mnatakiwa muanze kudeal na nyie. Mchanganyiko wa baba na mama ndio kitu kilichokuja. So ukianza kutengeneza rutini sasa hivi ya maisha ya namna fulani, una uhakika kabisa mtoto wangu atakuja kurithi tabia nilionayo sasa hivi. Do you get what I'm saying? Yes. Na I'm telling you, particles zinaendaga kwenye bloodline. Kuna wakati hapa kuna watu unaweza kuwa unahangaika na tabia hata sio za kwako, ni za shangazi, kwa sababu damu ni ndefu, pametoka mbali, yani mzigo ni mrefu, yani mashangazi wameshavuruga sana. Wakikuangalia wanasema yani huyu hey, yani kama shangazi yake. Kila kitu shangazi yake naye alikuwa hivi hivi, mwongo mwongo, mjanja mjanja, akienda arudi anamwambia nakuja nakuja, akiona yani hivyo hivyo kama shangazi yake. You see, koni bloodline ndefu, ukoo wenu wote, yani kuna kitu kilishajengeka. Now hii character, hii tabia inapokuja kwenye maisha ya mtoto, tumeshajua kabisa, tumeshamrithisha kama ni utajiri au ni umaskini wa kutosha. Ndio maana maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa lugha Nyepesi. Huyu mtoto kwa kadiri ya vile ambavyo unamlea, lazima uangalie kwanza amebeba nini ndani yake, na vile ambavyo amevibeba nini kutoka kwenye tabia zenu kina uwezo wa kuzuia asipokee vile ambavyo anatakiwa kuvipokea, kwa sababu haumlei katika njia ikupasayo, ila unamlea katika njia impasayo yeye. Kwa kama mzazi, tangu mdogo lazima ujue mwanao Mungu amemuita kuwa nani, kusudio la huyu mtoto ni lipi. You see, kuna watu ambao namna ambavyo wameitwa labda ni kiongozi. Ukimwangalia mdogo ni kiongozi. You see, ukishajua huyu mtoto ni kiongozi, na inawezekana watu kama Yohana walijulikana tangu wadogo, so una uwezo wa kumwomba Mungu, Mungu, huyu mtoto uliyenipa ni nani? Nani unataka awe? Ili uanze kumlea katika njia impasayo. Ukishajua huyu mwanangu ni kiongozi, usia na mashauri yako. Mithali ya 31, I believe ni mstari wa kwanza, utaona mzazi anatoa usia kwa mtoto wake, kwa maana ya kwamba anajua huyu mtoto anakoenda ni wapi. So mtoto kuanzia mdogo unaanza kumpatia njia ambayo unajua huyu kwa anakoelekea, hiki kitu hapa kutoka kwangu kitamcost. Mimi sikuwa rais wa nchi, mimi sikuwa kiongozi, mimi sikuwa mtu ambaye nilichangamana na watu, lakini tabia hii nikimchukua nikamweka kwa watu atafeli. So naanza kushughulika naye tangu mdogo. Mtoto wangu ni kiongozi ndio, ila ana gubu. Sasa tuna deal vipi na hili gubu? Kuanzia mdogo unaanza kumtrain, kwa sababu unajua hili gubu sio lake, ni la kwako. Na ukimwangalia babake unajua kabisa huyu ataenda namna gani. Unaomba Mungu nipe hekima ili nimnyoshe huyu mtoto, akija kufika nafasi yake gubu lisije kuzuia baadhi ya vitu. I hope unaona siku hizi kuna viongozi amesoma, amejikaza, eh? Akifika kiwango fulani cha mamlaka ndio unaanza kujua kwamba kumbe huyu tulikuwa tumjui. Kiwango fulani cha mamlaka, kiongozi anasimama mbele ya watu anasema, ehe, na wewe mama ulikuwa unasemaje? Unapiga kelele, ongea kwa sauti, sikusikii. Bro, huna wazazi kwenu? Huna mama? Hujui namna gani huwa tuna address watu wazima? Kwa nini unazungumza? Hata kama umemzidi cheo, haujui nafasi alionayo. Tafuta namna ya kuzungumza naye ambayo bado haitatoka kukufanya uonekane wewe ni mjeuri na unadharau waliokuzidi umri. Huyu ni umri sawa na mama yako, anaweza akawa amekosea. Kama unatakiwa kumuonya, muonye kwa siri, mtafutie eneo, sio public. Ni madhara ya mtoto kutokulelewa kwenye njia impasayo. Tangu mdogo ulijua huyu ni kiongozi, ila ulimlea kama wewe ulivyolelewa. Wakati sisi tuko wadogo, mama yetu alikuwa anatufungia kwenye chumba, na unachukua kitoto unakifungia kwenye chumba. Haujui kwamba unajenga maumivu ndani ya mtoto ambayo yeye kwa misheni yake hatakiwi kuwa na aina hiyo ya maumivu kama uliokuwa nayo wewe. Una reapply kitu kile kile ambacho mzazi wako alikufanyia, unakileta kwako. Mtoto anakuja kukua miaka yake yote anajua waga apendwi, kwa anaanza kutafuta kupendwa. Unashangaa mtoto amefika miaka 15 yuko TikTok anacheza ti ti, unajiuliza anatafuta nini? She's looking for likes. Nipendwe basi angalau, kwa sababu tangu nimezaliwa nimekuwa hakuna mtu aliyenionyesha upendo. Nilikuwa nafungiwa kwenye chumba, nafungiwa. Tabia yake inaanza kuemerge katika namna ya tofauti. Na huyu mtoto alitakiwa kuwa kiongozi, ila kwa sababu umedamage saikolojia yake, mtoto anaanza kutafuta likes za mtandaoni na sio eneo aliloitwa. Baada ya miaka kadhaa trend za TikTok zimeisha, kuna mtandao mwingine, muda wote hamna kitu alichokuwa anakifanya zaidi ya kukaa TikTok. Umaskini huu hapa, umaskini huu hapa. He or she was supposed to be rich, alitakiwa kufanikiwa, lakini hukumlea katika njia inayompasa kama mtoto. Umemwacha, umemwona tangu mdogo kwamba okay, ndio huyu, umemwacha tu, ame grow up karakta za kila namna, hujui hata hiki nikiondoe hiki hapa sawa, hiki hamna. Kuna watoto wengine ni waoga, you see, na umeshamuona kabisa huyu uoga wake ni kama wa kwangu, lakini kwa sababu ya huu uoga kuna vitu hatavifanya. Kwa sababu hatavifanya atashindwa kwenda kwenye level. Nakupa mfano, Mungu anapokuita, alipokuita ndiko alikoweka malaika. Alo, ulikoitwa ndiko malaika wako waliko. Hakuna, listen, Mungu amemwanoint Daudi kuwa mfalme. You see, angebaki kuendelea kuwa mchungaji huko bila kunyanyua courage ndani yake kwamba leo huyu Goliati namuua, he would have never been a king. Asingekuwa mfalme hata siku moja, kwa sababu angekuwa akiangalia asema, ah, mimi niliua simba tu, lakini huyu jamaa ataniua, mkubwa sana, simuwezi. Courageous. So anointing yako Mungu alipokuweka, kama amekuweka kuwa mhasibu, na hujawahi kuona kuna watu kwenye vikundi vya mtaani vya vikoba, ana ability ya kukusanya pesa, kutunza hesabu na kwenda shule, ila uwezo wake wa kutunza fedha, kujua nani karejesha nani hajarejesha, the anointing was there.
But kwa sababu ya malezi, karakta imevurugwa, akajikuta yuko kwenye destiny tofauti. Kwa kuweza kumanifest katika utimilifu kitu kile ambacho Mungu alikusudia akifanye, haitawezekana tena kwa sababu ya karakta. Character has been limited. Kuna watu wengine wavivu. Unakuta mtu baba alikuwa mvivu, mama alikuwa mvivu, fanya kazi unaahirisha mambo. Sasa taifanya Jumatano hii. Mithali 28 mstari wa 19. Maandiko yanasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Imagine. Unaona hii mitandao, kila siku wanaambia watu, mitandao ni sehemu inakupa relaxation, una uwezo wa kurelax. Sasa chukua mtandao alafu ongeza na uvivu. What do you expect? I'm telling you, inahitaji kufa au kujiua wewe mwenyewe ili upate energy ya kusoma kitabu. Lakini kuhusu mtandao au kuangalia TV, uhitaji chochote, ni bando lako, tunafanya hivi kidole cha cha. Next umeingia kwenye peji nyingine, wanasemaje hawa? Uvivu. Nao maandiko yanasema afataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Unatokaje kwenye umaskini? Utasema ni Mungu? No. Karakta ya uvivu imefungua mlango. Uvivu. Wenzako wanajituma, wewe uko mwanangu, una bando hapo, saidie kama una 5,000 nini nini, au kama vipi, nipe hotspot, nipe hotspot, nipe hotspot, kuna mchongo fulani nataka kufanya. Vijana sasa hivi generation tulionayo wako tayari aende tu kwenye mkumbo, hana plani ya kufanya cha kwake. Anauliza tu, Jumapili kwani mtakuwa wapi? Tutakuwa sehemu fulani, nitakuja. Atazunguka mtaani, atakopa, atakuja ku waste time hapo tangu asubuhi mpaka jioni. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ukimwambia fanya kazi, hawezi kufanya kazi. Ndani yake kuna karakta, kuna tabia ya uvivu ambayo haiwezi kumruhusu hata kidogo afanikiwe. Ila anataka asumbuane na Mungu, amwambie Mungu, wewe ndio uliyepanga. Mungu amepanga vipi bro? Karakta moja, karakta. Wenzako wanajituma. Kwa wale ambao mmewahi kupata hii neema, labda umewahi kukutana na mtu ambaye amefanikiwa kimaisha, tajiri na nini na vitu kama hivyo. Kaangalieni schedule zao, mtakuja kukubaliana na mimi. These people don't sleep, hawalali. Yaani wakati wewe unatamani uwe utajiri, kwamba nataka niwe tajiri na jamaa hawana muda wa kuchezea, kila muda. Wewe wakati unamwangalia mtu unamtamani, unasema da, huyu dada amefanikiwa sana. Laiti kama ungejua anapokea simu ngapi. Kuna huyu binti hapa ni tajiri, muulizeni. Unapokea simu ngapi za wateja? Saa ngapi unaanza kuset order mpaka ukamilishe hivi vitu vyote kwa mtaji ulionao? Mtaji wako ukifika bilioni 10 utalala. Kwa mtaji tu ulionao unaona jinsi ambavyo maisha yako busy tayari. Pokea simu za wateja, uhakikishe hiki kimeenda, mteja amepata nguo yake, huyu amefanya. You see these things. Hawana huo muda wa uvivu. At the same time unakuta kwenye generation hii kuna mtu anataka tu akuulize kama una buku hapo nitumie. Kuna watu of course they don't, hawana hiyo shida ya uvivu na nini na nini. Kuna namna mpya uvivu wao wameuhamishia kwenye maombi. Mtu anaweza kwenda sehemu anaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hata Mungu akimsemesha, Bwana there is an opportunity, kachukue. Anageuka hivi anamwambia Mungu nisaidie mimi, maisha yangu yamefika mwisho, we Baba niinue. Kwa nini? Kwa sababu kwenye akili yake ule uvivu umeshafunga mlango wa opportunity yoyote. Hataki kufanya kazi. Yani kwa lugha nyepesi anamwambia Mungu, Mungu badili namna. Hii namna unayoniletea sio namna ninayoitaka, nibadilishie namna. Namna ninayoitaka mimi ni ya muujiza. Nataka nikiamka asubuhi nikute noti, watu wanipigie simu kutoka kila sehemu, wanitumie fedha, e Bwana. Ndio maombi yake. Kwa amekuwa mvivu kwenye maombi, yani anaomba, ana juhudi kwenye maombi, ila kwenye mfumo wa maisha ya kawaida ni mvivu. Hataki kufanya kazi ya namna yoyote. Kwa maombi yake yote, prayer point, ameshamcholea Mungu mstari. Mungu usiponiinua kupitia hiki, hamna eneo lingine naweza kusaidika. Kasome maandiko yako. Yesu kaitwa kuwa mkombozi wa ulimwengu na ni seremala. Daudi kapakwa mafuta awe mfalme na ni mchungaji. Yuko anachunga kondoo huko. Kwa usimpangie Mungu namna gani anatakiwa kukuinua. Acha uvivu. Sometimes coordination ya wewe na vitu ambavyo Mungu anataka kukuinua ni havifanani. Mungu anaweza kuwa anataka kukuinua kwenye eneo la kifedha, la kiuchumi. Eneo ambalo Mungu anakuagiza ukafanye kazi ni eneo lingine kabisa tofauti, eneo la kwenda kuwa mtumwa. Kuna mtu anakwambia mimi hizi nafahamu vijana wengi, kwa neema ya Mungu nimepata neema ya kuwa na vijana wengi. Kuna kijana mmoja nimewahi kukutana naye akaniambia, unajua brother, kwenye maisha haya kuna wakati unajiangalia kabisa, unaona kabisa mimi upako nilionao level zangu ni kama wakina fulani. Sasa unakutana na mtumishi na yeye anakuanza kukupangia kazi, sijui fanya hiki, fanya hiki.
Upako wangu mimi ni mkubwa sana, siwezi kufanya. Mungu atakuja kuniinua tu kwa wakati, acha nisubiri. Utasubiri sana, utasubiri sana. It does not work like that. Kwa tabia au karakta ya mtu ina uwezo wa kuwa limitation kabisa ya mtu kutokufanikiwa, na akawa anasingizia Mungu hapatani na mali. Namba 2, laana. Laana. Namba 2, laana, ambayo hii nafikiri ndio inafanya watu wengi wakeshe makanisani. Navunja laana, nakemea. So tuanze na ya kwanza. Kuna watu hapo watakuwa wameisha pona, unajua kabisa okay, sijalaaniwa. Sijalaaniwa, mimi ni mvivu. Kabla tujaenda kwenye point namba 2 ya laana, unatakiwa ujue ya kwamba uvivu pia una uwezo wa kuwa sababu ya wewe kushindwa kupata. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 31, maandiko yanasema ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe kondoo zako, watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Hii show mmeielewa? Anasema ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake, utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe kondoo zako, watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Laana. Ukianzia ni Kumbukumbu la Torati 28, maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 15, usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, ndipo laana hizi zitakapokujia na kupata. Hii ni moja kati ya hizo laana zitakazokupata na kukujia. Unapiga kazi sana, ila kwa sababu kuna laana ambayo imezungumzwa kwenye maisha yako. Tulijifunza the other time kuhusu laana, eh? Ingia YouTube kasikilize somo linaitwa laana isiyo na sababu. You see? Now, kuna laana ambayo imeachiliwa kwenye maisha yako, na hii laana pengine ni Mungu mwenyewe ameiachilia kwa sababu hukutaka kusikia sauti ya maisha yako. Unaanza kuwa unapanda mbegu uvuni. Jituma sana, piga kila kitu unachokifanya, kwa sababu Mungu anasema uliniwekea ugumu nafsi yako, hukutaka kunisikiliza. Sasa ngoja tuone. Pambana sana, ingia shimoni kule Kariakoo, ingia na kutoka, fanya kila kitu. Ukiweka hivi unashangaa tu, mimi kila kitu huwa kinapotelea hivi, kinayeyuka. Wananionea sana, hawakuonei. Kuna laana ambayo iko, na hii laana ndio inayopiga kelele. Kila ambacho kinatakiwa kikae kwenye mikono yako hakikai, kinaondolewa. Tumia nguvu nyingi sana kupata hela, wapi? Pambana sana, piga sana kazi. Vitu vyote ambavyo unavikusanya vinaondoshwa mbele ya macho yako. Laana. Before you know it umekuwa maskini, and you think Mungu bana anaweza kuwa anataka tu sisi tuwe maskini. Sio mpango wa Mungu uwe maskini. Mungu anataka ufanikiwe. Namba 3, wrong company, watu wasio sahihi. Maandiko anasema kwenye ile Mithali ya 13 mstari ule wa 20 anasema enenda pamoja na wenye hekima, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Sikiliza, company yako matters. Hawa niseme your cycle matters. Aina ya watu ambao umejichagulia kuwa sehemu ya marafiki zako, aina ya watu ambao umesema hawa, hii ndio timu yangu, these are my people. They can cost you big time, they can make you rich. Wanaweza kufanya uwe tajiri au wanaweza kufanya uwe maskini wa kutupa, kwa sababu mawazo unayoyasikia kutoka kwao ndio yatakayo kuchallenge uendelee kubaki kwenye hali ulionayo au uendelee kuwa mbele. Maandiko yanasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Kwa hata kama mtu ni mpumbavu kiasi gani, huwezi kukaa katikati ya watu wenye hekima ukawa mpumbavu, haiwezekani. They will challenge you. Hawawezi kukubali uwe mzigo kila siku, wewe ndio unawasumbua tu. No. Kwa ukikaa kwenye kundi la wapumbavu, eventually utakuwa mpumbavu mwenzao. Zaburi ile ya kwanza 1 mstari wa kwanza anasema ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Ni heri. Kuna uheri mwingi kwa kuchagua, okay, these are my people. Huwezi kuwa na urafiki na kila mtu. Don't kokota kundi la watu wengi unasema unajua mimi ni mtu wa watu. Mtu wa watu gani? Unataka kuwa nani? Man of the people. Ngugi wa Thiong'o. Do you want to become a man of the people? What for? We sio mwanasiasa. Hata wanasiasa wana watu wao ambao wanajua this is my winning team. Choose wisely. Kuwa na watu wako kabisa, unajua hawa jamaa ndio watu wangu tu, wana uwezo wa kunishauri nikikosa msaada, wana uwezo wa kuzungumza na mimi. Ukizungukwa na wajinga na wewe unakuwa mjinga. Nikiangalia marafiki zako naona wote vichaa, najua tu mwanangu uko kundi sahihi. Yaani wewe sawa kabisa, sawa kabisa, nilichokiona nimeshaelewa. Show me your friends and I will tell you who you are. Kwa umaskini wa mtu una uwezo wa kusababishwa na wrong company. Kuna watu Umeingia kwenye wrong company. And let me balance it like this. Kuna watu umeingia kwenye wrong company kwa maana ya kwamba aina ya marafiki uliojichagulia hawaendani kabisa na uwezo wako wa kiuchumi. Do you get what I'm saying? Marafiki zako ni hadhi ya juu, wewe ni wa hadhi ya chini. So ile competition kwa automatic unajikuta kila wiki ndio kausha damu zinapoanzia. Kila wiki una michango, una uwezo, unatakiwa ufanye vitu ambavyo sio vya level yako. You suffer, you struggle. Unaingia kwenye kundi, watu wanaenda kula 5 star hotel, na wewe ili uonekane wa town umo tu. Umo tu, unaenda unasema ngoja nile nao. Ikifika kwenye eneo la bill na michango, unaona kabisa unajikakamua. Saa ya kuondoka unaita bajaji, wenzio kila mtu ana gari yake, bado umeng'ang'ania. That's a wrong company too. That's a wrong company. Don't force kama hujafika huko, acha. Waache ndege wananii wa rangi moja waruke pamoja. Wewe bado, wewe ni kuku, tulia na kuku wenzio wenye hekima, kwa sababu katika kila kundi kuna wenye hekima. Unaweza kuangalia sehemu ukaona watu ni wa hali ya chini. Sikiliza, wana hekima katika hali yao ya chini. Wape muda, miaka 5, miaka 10, they will be better. Wanaweza kawa wanaonekana ni kama hawajafanikiwa sasa hivi. Acha kiburi, jishushe, deal na watu wako. Don't say, mimi nataka, unajua hawa ndio watu wangu, hawa ndio. Mimi ni mtu wa matawi. You will go poor. Utakuwa maskini. Poverty will be your name. Huyu naye maskini, before you know it, unakuwa Lazaro maskini. So you no need company, wrong company, don't. Wrong company sio lazima iwe watu wenye tabia mbaya. Kuna watu wana tabia nzuri ila matawi yenu tofauti. They will push you, hutaweza kutunza. Wenzako utunzaji wao wa fedha ni tofauti. Tofauti kabisa. Unakuta mtu anacheza mchezo kwa wiki milioni 2. Ndio wako hapo. Wameshafika. Wewe mchezo wa wiki 10,000 na unataka muwe marafiki na hawa watu like it is your company. Sio vibaya kuwa na urafiki nao, lakini don't intermingle into them. Acha kujifanya huyu ni sehemu yangu. Weka makundi kwamba huyu ni rafiki yangu wa mchezo wa milioni, huyu ni rafiki yangu wa mchezo wa 500, huyu ni rafiki yangu wa 200. Unawajua kabisa kwamba yule atanisaidia kwenda sehemu fulani, lakini kwenye maisha yangu ya kawaida hivi simwezi mtu mkubwa yule. Don't force. Namba 4, kutapanya mali. Nikisema kutapanya mali, sijui naweza nisemeje, misuse of properties, misuse of access, misuse of resources. Kwa wewe kama unaandika, okay, hapa wote mmeenda shule, misuse of properties au misuse of resources, andika hiyo misuse. Remember, tunajifunza kuhusu Mungu na mali, okay? Na tumeshaelewa ya kwamba Mungu hana ugomvi na mtu ambaye ana mali, isipokuwa mtu akifika mahali mali zikachukua nafasi yake, ndio shida inapoanzia. Na tunajifunza sasa, okay, nini kina uwezo wa kuwa sababu ya mtu kuwa maskini in one way or another, ili usianze kumsingizia Mungu kwamba okay, I am poor because of God. No, you are not poor. So another point, number 4, ni misuse of properties, misuse of access. Naomba nianze na misuse of access kabla tujaenda kwenye misuse of properties. Kuna watu leo hii umekutana na waziri wa fedha for the very first time, ukapiga naye picha, na kwa sababu eneo mlilokuwepo ni eneo zuri kidogo, you see, na ukatokea tu kubarikiwa tu kuwa naye karibu, bahati nzuri ukapata na namba yake. Ukitoa video unamtumia linki. Umeona siku na tukio fulani huko la kisiasa ambalo labda watu wa serikali wanaweza kuwa wanahusika, unamtumia, mheshimiwa, habari yako, unaifahamu hii habari? Nafasi yake unaijua, lakini kwa sababu tu ulipata namba yake, now you begin to misuse that access. You see, umeona kuna matukio labda rais aenda mahali fulani na kutembelea, bahati nzuri au mbaya, yeye pia yuko pale, kuna picha yake, una screenshot unamtumia, mheshimiwa, nakuona hapa. Do you get what I'm saying? Unafahamiana na mkuu wa kituo cha polisi, unapita mtaani unakuta kuna watu wanagombana, mna shida gani nye? Ah, bwana huyu kamchokoza huyu nani na mwanangu mkuu wa kituo, ngoja nimpigie hapa. Boss, kuna watu huku mtaani naona kama wanasumbuana, sijui kama una uwezo wa kutuma polisi wawili watatu hapa waje watusaidie kusolve hii kesi. Misuse of access. You don't know, kuna watu nafasi ambazo wamepewa ni kubwa kuliko wewe, wana neema kubwa kuliko wewe. Listen, Musa alikuwa anatembea na wakina Haruni. Ni Musa, Haruni na wakina Mariam. You see, wote ni watoto wa baba mmoja. You see, but neema ambayo Musa amebeba ni kubwa zaidi. You don't misuse these people. Kuna watu mimi nafahamugu kabisa huyu mtu hawezi kuhubiri, lakini neema ya kiuchumi alionayo ni kubwa. Don't misuse that access.
Usiichezee kwa sababu tu unajua huyu anapatikana. Kuna watu leo hii kwa sababu ni rafiki yako anakupigia simu, you see, anakupigia kwa sababu tu ni rafiki yako, kila kitu, paka birthday, kipaimara cha mjomba wa mjomba wake, njoo mtumishi uje utuimbie huku, unajua, kwa sababu tu ana namba yako. You will be blocked. Utablokiwa, and before you know it, access ambayo ingekusaidia kwenye eneo la uhitaji wako, you have ruined it. Kuna watu wana misuse hata access ambayo Mungu amewapa. Just because you can pray to God and God can answer, you think you can just pray any prayer to anyone. Kuna watu wamemtukana Mungu, wako kwenye season zao hapo. Unakuja na maombi yako. Aha. So unapitia shida gani? Let me pray for you. You begin to pray. Umemuuliza Mungu kwamba huyu mtu anahitaji kuombewa? Do they need that prayer? Wanahitaji hayo maombi au ndio una misuse kwa sababu Mungu amekupa nguvu? Mungu amekupa una... Sikiliza, Mungu anatamani sana kuwasaidia watu wanaomjia. Hawezi kuwa ni Mungu mwenye roho mbaya, wenye uhitaji na yeye huwa wanamjia. Roho wa Mungu ndani yako atakushuhudia tu kwamba huyu ana uhitaji. So don't misuse hata uhusiano ulionao na Mungu, kwamba just because maandiko yanaposema msitupe lulu zenu kwa nguruwe wasije wakazikanyaga na kuwararua, si ndio? What does it mean? Sio kila mtu anataka kusikia hiyo habari uko nayo. Don't misuse. Sehemu nyingine kuna watu unafika una uwezo hata wa kukuchukia wakakufukuza, sio kwa sababu hawapendi Injili, ila kwa sababu unawakera. You are misusing what God has given you. Kila sehemu unapofika, jamani, na muda na habari nataka niwashuhudie, na ni habari ya Yesu wa Nazareti. No, hauna hekima, hujui hata namna ya kureach out kwa hawa watu. Unawashambulia, inafika hatua wakikuona ni watu wale wale kwanza unawahubiria kila siku, nitawahubiri mpaka mbadilike. Wewe una nguvu ya kubadilisha watu. Watu wanaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Mungu ndio anawabadilisha watu. Sasa imefika hatua wewe kila ukiwaona ndio unakuja. Itafika sehemu they will turn you into a mocker. Watakugeuza kuwa mtu na kituko cha kuchekwa. Ukija wewe mwinjilisti yule pale, wewe njoo, njoo, njoo. Mwanangu tupe leo. Ehe, Isaya akasemaje? Na wewe ulivyo mwenda wazimu unafunguka pale Isaya 4. You become a commodity and a laughing stock. Unaanza kuwa kichekesho. Vitu vya muhimu ambavyo umevibeba kuhusu ufalme wa Mungu vinageuka kuwa kituko. Sio kwa sababu Mungu hataki, ila kwa sababu una misuse vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yako. Tunaelewana? Yes. Kuna watu wana misuse property, kuna watu wana misuse access. Ukienda kusoma kwa habari ya yule mwana mpotevu, I believe it is Matthew, ni Luka sura ya 15. Inaongelea juu ya habari ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikaa akapiga mahesabu, akaona kwao pesa zipo. Akasema why not? Baba, nipe sehemu ya urithi inayoniangukia. Eventually njaa na umaskini vilitua kwake kwa sababu ana misuse, anatapanya mali. Kafika sehemu, you see this is it. Na hela hapa, nani ananizuia? Kuna watu hapa okay, sikilizeni, nataka niwape hii siri kwa sababu najua kabisa ni hekima ya Mungu itakayokusaidia. Amen. Kwenye maisha kuna kuwaga na season, okay? Kuna kuwa na season. Kuna season za kupanda na kuna season za kuvuna. Sawa? Katikati kuna kuwaga na season bubu, inaitwa season ya kusubiri. Ule wakati ambapo unaenda kupanda, sawa? Unapanda mbegu. Wakati ambapo unakuja kuvuna, unavuna faida. Si kama unanielewa? Wakati wa kusubiria, faida ulioipata wakati ulipovuna ndio inayokusaidia kusustain kipindi chote cha kusubiri mpaka kuja kuvuna. Do you get what I'm saying? Now, kuna watu umemwomba Mungu, Mungu saidia, fungua mlango wa 1, 2, 3, 4, milango inafunguka. Kitu cha kwanza unafanya ni kwenda kutafuta Pepsi ya baridi, chips, mayai, isikauke sana. Hivi KFC pale huwa ni bei gani? Mtu kwa mfano nikitaka labda kama kuku mzima, ndio mlango umefunguka, taka kuku mzima, unakutana na mtu, da, niko kwenye mapito sana mwenzako, yani napitia hali ngumu ambayo hujawahi kuona. Mungu gani huyo mnayemuomba? Unasahau ya kwamba hata Mungu akukuongoza hapo ni pride tu, kiburi. Unataka kuwaoneshea watu kwamba unajua ni nini, niko sawa, niko vizuri, mlinicheka sana, nataka niwaoneshe kwamba Mungu amejibu. Amekueleza hata kidogo tu. Una wakati mwingine unakuta unamfuata mtu unamwambia, vipi, mbona unaonekana kama una hela? Kwa sababu tu wewe uko kwenye season ambayo Mungu amekufungulia mlango. You begin to feel kila mtu ana matatizo, uwaoni. Unaonekana kama una hela, vipi? Uko sawa?
Kabisa. Basi ukiwa na shida yoyote niambie. I'm telling you, before you know it utaangukia kwenye umaskini na utaanza kuita watu ni masnitch. Kumbe you did not know how to balance your seasons. Ulipokuwa ni wakati wako wa kusubiri na kuvumilia, kasome maandiko yako. Maandiko yananiambia yule mwanamke wa Sarepta alibaki na mafuta kidogo, na akawa anamwambia hivi, haya mafuta nilionayo ni kwa ajili yangu mimi na mwanangu, tunataka tule ili tufe basi, kwa sababu this is all we have. That means alikuwa na mafuta yanayomtosha yeye na mwanae. You need to get into a place ambayo unaelewa kabisa kwamba fedha nilionayo inanitosha mimi ndani ya kutoka kipindi hiki kwenda mpaka mwezi wa 6, na mahesabu yangu ni nauli, nikitoka kwenye nauli hii ni ya chakula, hii ni eneo fulani. Weka kumbukumbu. Don't be careless. Usiwe tu unatapanya mali kwa sababu zimekuja, alafu unaanza kulaumu wenzako, mimi nikiwaga nazo mbona huwa nawapa. Mtu ana haki ya kukwambia hatukukuomba. Ana haki ya kukwambia hatukukuomba. Nani asiyetaka pesa? I'm telling you, ukifika sehemu ukasema mimi nina hela nataka niwape, you see, automatically one on two, sisi hapa tulivyo, hata kama tuna za kwetu tungependa kutumia za kwako, why not? Umeshaona watu wengi wakiingiaga kwenye fezi ya utajiri, eh? Utajiri ule ukija kukata, wanaanza kulalamika, nilikuwa na marafiki wengi, sioni wameenda wapi. Sikiliza, marafiki hawakuwa marafiki, ila wewe ndio ulikuwa careless, ulikuwa unatapanya mali. Na kila mahali palipo na kutapanywa mali hawawezi kukosekana wahitaji, watu watakuja tu. You need to learn. Wakati ambapo Mungu amekubariki, ameinua, kaa chini, anza kupiga mahesabu, hii fedha ni kwa ajili ya nini, nifanye nini kwenye nini na wapi niweke wapi? Because kuna season itakuja kwenye maisha yako ambayo kwa namna moja au nyingine itapelekea ukame kwenye mfumo wako wa maisha. Sio season ambayo Mungu haijui, Mungu anaijua, ila ni season ambayo unatakiwa kuishi kwa akili. Utaenda kidogo kidogo, ulaji wako utakuwa ni kidogo kidogo, hautaishi katika sistimu ile ile ambayo ulikuwa unaishi nayo mwanzo. Why? Kwa sababu mazingira na majira yamebadilika. But kama ulichezea huku, hii season kwako itakuwa ngumu zaidi. Why? Kwa sababu ulipofika wakati wa kufurahishwa, wakati wa kuburudishwa, ulitapanya mali. And before you know it umekuwa maskini. Na ukiwa maskini hujui ni vitu vingapi ambavyo utavifanya vya kujidhalilisha. Kuna watu walikuwa kwenye season nzuri, maisha yamekubali, umaskini ulipoingia akaolewa na mwanaume ambaye sio sahihi. Kuna mtu alikuwa na maisha yake mazuri, kila kitu kimekubali, umaskini ulipoingia akabeba mimba. Kuna mtu alikuwa na maisha yake mazuri, umaskini ulipoingia akawa tu mtu ambaye ni anavuta bangi. Hujui season ya umaskini itakapoingia kwenye maisha yako itabadilisha nini kwenye maisha yako. So be careful, be careful. Umaskini una uwezo wa kukujia kwa ghafla, sio kwa sababu Mungu amekusudia, ila ni kwa sababu wewe mwenyewe unachezea access ambazo Mungu amekupa. Another thing, mismanagement, carelessness, kutokujali, kupuuza vitu, mismanagement. Luka 16 mstari wa kwanza tutaenda mpaka wa 4, nasoma haraka haraka. Maandiko yanasema, tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Wakili alishtakiwa kwa huyo tajiri kwamba anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Mstari wa 4, najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Now I want you to see one thing here. Huyu jamaa ambaye alikuwa ni wakili, kwa sababu ya mismanagement, sawa, alitolewa kwenye nafasi yake ya uwakili, aliondolewa, aliaminiwa, akapewa nafasi. Alipopewa hii nafasi akaanza kutapanya mali. One day something happened. Sikiliza, kila kitu ambacho Mungu anakupa na kukuamini nacho, si umenielewa? Kuna watu ambao hawana na wanamlilia kila siku. In fact, wako wanaofuatilia na kukushtaki mbele za Mungu daily. Huyu umempa, ungenipa kama huyu, lau ungeniongeza kidogo mipaka yangu kama fulani. So wakati ambapo Mungu amekupa vitu, uwe na uhakika ya kwamba kuna system ya kimungu inayokuangalia kuona kama ana uwezo wa kupata faida kwako au atapata hasara. God is watching, is looking, anaangalia namna gani una take care Biashara aliyokupa, namna gani unatumia nafasi ya ushawishi aliyokupa, namna gani unatumia resources zote zilizokuzunguka. Kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu upate usafiri au akakuweka karibu na watu ambao wana usafiri, na anaangalia namna gani ambavyo una take advantage ya hivyo vitu kukamilisha majukumu ambayo ni ya kimungu. Anaangalia. Kila mtu atatolea hesabu kila kitu, anything, everything that God gives you. Kuna siku utatolea hesabu, na ukishindwa kusimama kwenye hiyo nafasi, Mungu anakutoa kwenye uwakili wako, anakutoa. Utashangaa tu ghafla, unalala, unaamka asubuhi, zile privileges zote ambazo ulikuwa na uwezo wa kuzipata, favors zote ulizokuwa unazipata zinaondoka ghafla. Kuna watu walikuwa ofisini anafanya kazi, unashangaa ghafla ofisi ilikuwa imekupa, imekuamini na usafiri, wanasema kuna 1 2 3 4 5. Unashangaa wanaondoa usafiri. Walikuwa wanakupa hela ya lunch, hawakupi. Kuna watu walikuwa wanatumwa kwenye project kubwa kubwa, wanakutoa kwenye project kubwa kwa sababu ulivyokuwa una kitu gani ulichokuwa unakifanya. You are careless. Careless. Mungu ni Mungu wa utaratibu, lazima uelewe hiki kitu. You are careless. Tumetoka kuongea hapa, unapata hela, cha kwanza unachokifikiria ni namna gani nimkomeshe adui yangu ambaye alisema mimi sina smartwatch. Let me go and buy that one. Niende nikanunue ili anione. Mungu akikuangalia kwenye vipimo vyake anaona kuna vitu vingine vya maana ambavyo ungeweza kufanya. Wala hata sio kuwalisha mayatima. Kuna vitu vingine vya maana ambavyo ungeweza kufanya vikakusogeza kwenye hatua nyingine ya maisha yako, ila kwenye kichwa chako una kiburi cha kutosha kiasi ambacho unataka kujibizana na watu fulani kwenye eneo fulani. You want to fight them back. Unataka kuwaonesha kwamba wewe ndio chosen, wewe ndio umeomba, maombi yamekatazwa, sema sisi tunaosaidiwa na Mungu tunataka tu kuwaonesha. Unaenda kununua keki, una record video pale titi titi, unatupostia, tunaona. Sisi huku hatujui hata nini kinaendelea. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho kuna vita ambayo umeingia na Mungu ambayo hujui. Was that necessary? No. Unnecessary. Kwa nini ulienda kununua keki? Ni siku yako ya kuzaliwa? Hamna. Usingeshangilia ungekufa. Shida ni nini? Mismanagement. Mismanagement, carelessness. Now kuna kitu utakuja kugundua kwenye maisha yako. Mungu ana kawaida moja and huwa ana kawaida ya kuwaamini watu, na anapowaamini huwa anawaamini na vichache. So kama umegundua kwenye maisha yako kadiri siku zinavyozidi kwenda, umewahi kugundua kwamba ulikuwa na hela nyingi kuliko sasa hivi? Yeah? Do you know why that happens? Kwa sababu hivi vyote tulivyokuwa tunavisema hapa, you have been practicing. Umekuwa unavifanya bila kujua, kwa kujua umekuwa unavifanya. So kadiri siku zinaenda, kwa sababu labda ukupata mtu wa kukwambia, leo Mungu anakwambia na upate kusikia. Unashangaa kadiri siku zinavyozidi kwenda, unahisi maisha ni magumu kwa kila mtu. Sio magumu kwa kila mtu bro. Pita Sinza, maduka yanafunguliwa kila siku mapya, kila mahali watu wanajenga. Sio magumu kwa kila mtu. Sasa hivi kuna watu wameagiza magari mapya. Sio magumu kwa kila mtu, ni magumu kwako. Why? Kwa sababu season ambayo ulikuwa unapata hela, you are careless, ulikuwa unaichezea. So imefika sehemu kadiri siku zinaenda, zamani ulikuwa na uwezo wa kupata hata 20,000, sasa hivi unapata uteni. Kuna mtu alikuwa anapata 10,000, sasa hivi hata hiyo 10,000 haiji. Zamani ulikuwa na uwezo wa kubadilisha nguo kila wiki, unashangaa sasa hivi mbona hivi vitu vimekata? Mungu alikuamini na vichache, ukashindwa kuwa mwaminifu. So kwa sababu hiyo amepunguza, anasema okay, ngoja nimpe nafasi, labda pengine atabadilika. Ukibadilika, Mungu atafanya restoration ya kurejesha vile vyote ambavyo vilipotea. It does not just return. Unaweza kuona mlilia Mungu, Mungu nisaidie, sijui na nini na nini, nirudishie hiki na hiki na hiki na hiki. Akikuangalia anajua hata akikurudishia system ile ile ya zamani ndio ulionayo kwenye maisha. Until when you change, that is when God will trust you with more. Ndio Mungu atakuongezea. Mungu sio mweu jamani, sio roho kichaa, ni roho ya hekima. Anajua anachokifanya. So it does not just oof. Ukijua hili somo vizuri utaelewa ya kwamba sio rahisi kama watu wanavyofikiria kwamba na uwezo wa kwenda kusimama mbele ya mtumishi wa Mungu akasema pokea na nikapokea. Mungu haamrishwi na mtumishi yoyote. Do you get what I'm saying? Haamrishwi na mtumishi yoyote. Ombeni mnavyotaka. A moment mmemaliza kuomba, God will come and check. Anaangalia, okay, wameomba nini? Wameomba 1 2 3, anacheki. Leteni faili la huyo. Faili lako likiletwa pale, you have been mismanaging money. Mungu anaanza kuchunguza, sema ni Mungu anayechunguza mioyo.
Anaanza kuangalia moyo wako. Moyo wako bado hujabadilika, hujajuta wala hauko tayari kubadilika. Ndani yako ndio kwanza umejaza visasi, unasema Mungu nipatie nikawaoneshe, nipe kidogo tu, raundi hii ya mwisho nivunjevunje ukuta, niwaoneshe Mungu mara moja tu ya mwisho, moja ya mwisho. And you think it is cheaper and easy kwamba Mungu wa mbinguni, mfalme anayemiliki, eti kwa sababu kuna mtumishi mmoja ambaye akiomba tu watu wanaanguka chini, huyo akisema Mungu anasema kwa sababu wewe umesema acha nifanye. No, Mungu ni Mungu wa utaratibu. He does not rush. Ni Mungu wa utaratibu, anaangalia process, anafuatilia ulichokiomba, ulichokisema ndicho ambacho atakifanya. Is this what you will do? You've been careless kwenye maisha ya watu wengine, you've been careless. Huwezi hata kuwatunzia watu hela. Mtu anakuazima, bwana 20,000 yangu hii kama vipi nitunzie, wiki ijayo nitakuja. Unarudi na 19,000, unaambia bwana kuna tatizo lilitokea, ile 1,000 pale naomba tu shika hii. Alafu nategemea Mungu huyo huyo akuamini na ulishindwa kuwa mwaminifu kwa vichache, atakuamini vipi na vingi? Hii ndio sababu inasababisha watu wengi wasifanikishwe na Mungu. Kama unaandika andika sababu zinazosababishwa wengi wengi wasifanikishwe na Mungu. Mungu anawaacha kwenye ule mfumo wa kawaida tu wa maisha, mfumo wa kustruggle. Unajiuliza kwa nini Mungu aniinui, kwa nini Mungu anifanikishi? Kuna mfumo hapo, huo mfumo upo, ni wa kwangu pia mimi Mungu, ila huo mfumo peke yake nadhani huo unakutosha. Nenda na huo mfumo wa kupanda na kuvuna, subiria mvua ikija na nini, ukibalance mahesabu yako vizuri hapo, wewe mwenyewe mbona utatoboa. Hii ndio sababu unakuta kuna watu wala hata hawamwamini Mungu lakini wana mafanikio, hawamwamini Mungu lakini wanaishi, wanaendelea, wanaamka kila siku na wana survive. Mungu hajaingilia kati hapo kwamba kusema sasa nimekuja kukuonesha rehema na neema zangu, nimekuja kukufanya uwe tajiri, nataka mataifa yote wakuone kwamba mimi ndio Mungu niliyekutajirisha. Kwa nini Mungu aingilii hapa? Moja, sababu ya kwanza, sijui utaandika nini, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba Mungu hawezi kukuamini na utajiri wa kweli ikiwa bado unachanganywa na utajiri ulionao au na kile ambacho kiko mikononi mwako. Mungu hawezi kukuamini na utajiri mkuu ikiwa kilichoko mkononi mwako kinakuchanganya. Kilichoko mkononi mwako kinakuchanganya. Luka 16 mstari wa 11 na wa 12. Luka 16 11 12. Maandiko yanasema, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? This is God talking to you. Kwa Mungu hawezi kukuamini na utajiri wa kweli, utajiri ambao ana uwezo wa kuuachilia kwa mkono wake, eh? Kwa sababu kilichoko mkononi mwako tu sasa hivi kinakuchanganya. Hiki ulichonacho sasa hivi kinakuchanganya. Amekupa access tu ndogo ya kwamba okay, una uwezo wa kupata pesa 200, 300, unataka kuonesha kila mtu kwamba wewe umefanikiwa. Kiasi kidogo tu unataka kuonesha kwamba okay, sasa hivi hii simu yangu kama imechoka sana hapa, let me go and check. Sio vibaya, usinielewe vibaya, sio vibaya kubadilisha simu, but is it necessary? Ni lazima? Unakaa kwenye chumba kimoja, labda let's say chumba chako kina godoro, una kitanda, una kafeni kako fresh na nini na nini, uko poa, amani amani, peace peace, unaamka, biashara yako bado ndogo, ila umeenda umepata hela ya mlipuko, unanyanyuka moja kwa moja unaenda kupanga nyumba labda let's say ya 500,000 au 300,000, 700,000, kwa sababu tu kuna hela ya mlipuko ambayo imeingia. Hakuna kitu chochote, ila umechoka tu kudharauliwa. Sasa unaona nimefika mahali inabidi wajue ya kwamba Mungu nayemtumikia sio Mungu wa ujanja ujanja, ni Mungu wa kweli. Can he trust you with many? Mungu ana uwezo wa kukuamini na fedha kiasi ambacho una uwezo wa kubaki na mudi ile ile, hautawaonesha watu kwamba uko sawa. Mungu ana uwezo wa kukuamini na utajiri kiasi ambacho ukifika kwenye ukumbi wa harusi ulioalikwa utakuwa comfortable kukaa siti ya nyuma, au utauliza sisi tunakaa wapi? Mungu ana uwezo wa kukuamini na mali kiasi ambacho una uwezo wa kufika mahali una access na watu wengi sana ambao unajua wana uwezo wa kubadilisha vitu vingi sana, na bado ukakaa kimya tu kana kwamba huna chochote ambacho unaweza kukifanya. Mungu ana uwezo wa kukuamini na fedha mikononi mwako, mtaani kwenu wakakukera usiite defender. Mungu ana uwezo wa kukuamini na mali kiasi ambacho utafika hospitali na kupanga foleni ukafata utaratibu bila kutoa rushwa, kwamba hebu niitieni dokta mkuu hapa. Wewe ndio dokta unayehusika hapa. Sasa nisikilize. Hawa wote najua wanaumwa ndio, lakini Unajua unayeongea naye ana uwezo wa kukuamini? Can God trust you? Mungu ana uwezo wa kukuamini? So Mungu hawezi kukuamini kama hichi ulichonacho. The way you behave. You see, namna ambavyo una behave na kiwango cha utajiri au kiwango cha fedha ulichonacho sasa hivi, utabehave hivyo hivyo hata kikiongezeka. So if you want to change, change on yourself. Kama ni attitude, badilisha attitude. Badilisha. Kama ni kiburi, anza kubadilisha sasa hivi kwenye hii hela ulionayo. Inapozidi unajua kabisa hapa ndio kwenye simu mtandao umewaka na 100,000 imeingia hapa. Yes. Attitude ulionayo kwenye 100,000 ndio attitude ile ile utakuwa nayo kwenye milioni. Kama sasa hivi unaweza ukaua watu 6, ikipatikana utaua watu 60,000. Kwa sababu karakta yako na attitude yako ni ile ile. Kuna watu ukimpeleka mahali ukafika ukamwambia basi naomba unisubiri hapa. Baada ya muda unakuta kaagiza taxi, kaita Bolt au Uber, anakusubiri ndani ya taxi. Unaniachaje hapa nimekaa kama mahindi yanayochomwa? Hii sio sehemu unaweza kuniacha mimi bwana. Au bwana nimekaa pale nimeona nachoma mahindi sana. Wewe cha kufanya utanikuta niko hoteli fulani hivi. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alilipwaga hela za muziki. Alipolipwa hela za muziki akaja anatuambia, hivi wapi hapa wanauza chakula kizuri? Blaza tunakulaga wote hapa. Sasa hivi unatuuliza wapi wanauza chakula kizuri. Sasa unajua huyu chips zake huwa anaweka chumvi sana huyu. Tutafute sehemu ambapo hela za muziki. Hela za muziki zimeingia. Sasa Mungu hawezi kukuamini kama attitude yako inakuwa inapanda na kushuka kila ambapo kunatokea badiliko la hela. Manage, jifunze kumanage character yako. It is doable, inawezekana. Ukiona umefika mahali unamwangalia tajiri anapita sema, jamaa hata hafanani mwanangu, yani yuko simple. Uwe unajijua kwamba wewe ukipata nafasi alionayo utafanya vituko kuliko namna ambavyo tunavifikiria. Ushakutana na mtu namna anakuambia, jamaa ukimwona hafanani kabisa na utajiri wake, yani yuko simple sana. Hafanani. Yani jamaa oya amejenga na magorofa na nini, lakini ukimwona kavaa zake tu sendo nini, kavaa pensi na t-shirt. Ningekuwa mimi, yani wakati unamalizia kusema hivyo Mungu anasema huwezi kuwa wewe. You will never be. I'm telling you. Ni kama utani. Si amesema mwenyewe kwamba kama nimeshindwa kukuamini, umeshindwa kuaminiwa na mali ya mtu ambaye ni ndugu yako, umeshindwa kuaminiwa na mali ambayo ni ya mtu mwingine, unawezaje kuaminiwa na mali yako mwenyewe? You can't. Hawezi kukuamini. So sababu ya kwanza inayosababisha watu wasifanikishwe na Mungu mwenyewe katika eneo la kiuchumi ni kwamba kilichoko mikononi mwao wakati huu kinawachanganya. Yaani kilichoko tu mikono. Kuna watu wana attitude brother. Mnanifunga, mnanionea tu kwa sababu mimi ni maskini. Sasa ukiwa tajiri unafikiri utaonewa? Mnanitesa kwa sababu sina chochote. Akiwa na chochote, da jamani nilikutana naye amenionyesha dharau sana. Sasa ukiwa nacho ukakutana naye tena, si utamwambia nionyeshe ile dharau ulitaka kunionyesha ili na mimi nikuoneshe mimi ni nani? So sababu namba moja ni hiyo, kwamba ulichonacho sasa hivi tu kinakuchanganya. Sababu namba mbili, huwezi kumtumikia Mungu na mali. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Luka 16 mstari wa 13 anasema hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Sikiliza, huwezi kuelewa namna gani una uwezo wa kuitumikia mali. Huwezi kuelewa namna gani mtu ana uwezo wa kuitumikia mali mpaka ifike sehemu ambapo you are in a position ambayo mali ina uwezo wa kuondoka. Ufike mahali ambapo mali ina uwezo wa kuondoka. Ikifika hilo eneo ndio utajua kwamba mimi na uwezo wa kumtumikia Mungu au na uwezo wa kutumikia mali. Ukiwa hivi kawaida una kiasi chako kidogo tu cha pesa, una balance ya haina shida. Ukiwa na njanja zako hizi na una uwezo wa kuzisolve kawaida, haina shida. Ifike sehemu ambapo una option mbili kati ya Mungu na mali. Hapo ndio utajua kwamba mimi kati ya hawa wawili naweza kumtumikia yupi. That's the only place you will know. Ndio eneo pekee una uwezo wa kujua kama una uwezo wa kumtumikia Mungu au mali. Kwamba nina ratiba yangu bwana, saa 9 usiku lazima niombe, iwe isiwe, lazima niombe. Na ratiba yangu saa 4 asubuhi lazima niombe. Na ratiba yangu saa 7 mchana, hata kitokee kitu gani, lazima nifunge biashara yangu nimwabudu Mungu angalau kwa nusu saa. Ndio utamaduni na utaratibu wangu. You see?
Alafu kwenye saa hiyo hiyo inatokea dili ya maana. What will you do? Kuna wakati mwingine mnashangaa kwa nini Wahindi, mmeshaangalia ile list ya matajiri Tanzania, eh? Ndio wamekamata hapa kwa utajiri. Do you know why? Because namna wanaiheshimu miungu yao ni kuliko namna wanavyoziheshimu mali zao. So Mungu wetu anasema huwezi kunitumikia mimi na mali. So wakati anakupima kwenye vipimo vya namna ambavyo umekuwa mwaminifu kwake, linapokuja swala la mali na yeye, hawezi kuruhusu mali iwe nyingi kwako, kwa sababu anajua hii iliyoko imekufanya uchanganyikiwe kiasi hiki, nikikuongezea nafasi yangu itachukuliwa na mali. So anakuacha, utabaki hapo ili upate, kwa sababu Mungu anakuthamini wewe zaidi kuliko vitu ambavyo anaweza kukupa. Kwa sababu anakuthamini, hawezi kukuacha ufike sehemu ambapo utakuwa uko desperate na mali kuliko namna ambavyo uko desperate na yeye. Ni Mungu. Mungu anatamani kuabudiwa, anataka kuabudiwa. So akifika mahali akaona huyu jamaa hatawahi kuwa na muda na mimi kabisa, muda wake wote ataupeleka kwenye mali. Discipline yako ikoje kwenye swala la kumwabudu Mungu ukiwa na mali? Discipline yako ikoje kwenye swala la kumwabudu Mungu wakati ambapo kuna options nyingine zimetokea za watu kukupatia mali, fedha, vikao muhimu? Saa 7 ndio muda unaoombaga, jamaa anakuambia oya, kesho saa 7 tuonane. Are you confident enough kumwambia Bwana, saa 7 ratiba yangu kidogo itakuwa ngumu, naomba tuonane saa 9? Au unaogopa kwamba saa mkuu, saa mkuu, haina shida? Automatically you know who is your God. So Mungu hawezi kukuamini na mali kama unataka kumweka kwenye mizani ya kati ya Mungu na mali, nani ni better. Hakai hapo. Kwa nini Mungu hawezi kukuamini na mali? Sababu ya tatu, kwa nini Mungu hawezi kuwa Mungu anayekufanikisha? Kwa nini Mungu hawezi kuwa Mungu ambaye anahusika na uchumi wako kwa 100%? Sababu ya tatu, fedha ni chanzo cha uovu wote. Fedha ambayo sasa hivi wengi tunairegard kuwa kama mali. Watu wanaona nikipata fedha nimepata mali. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10. First Timothy 6:10. Timotheo wa kwanza 6:10. Maandiko yanasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Do I need to explain that one? Nahitaji kuielezea. Shina la maovu au mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani, wamekorofishana na Mungu kwa kupenda fedha. So Mungu anaona okay, nifungue mlango wa fedha sasa hivi kwenye maisha yako, tutakuwa na amani mimi na wewe au tutafarakana? Yesu alikuja duniani ili kumpatanisha Mungu na mwanadamu. Unahisi ana uwezo wa kuruhusu fedha iingie ili kuja kukufarakanisha na Mungu? No, he won't. So anaona bora huyu mtu abaki kwenye hali fulani ya kuishi tu, aishi tu vizuri. Moja kati ya kitu ambacho watu huwa hawajui ni kwamba Mungu anataka umtumikie wewe na mali. Wewe na mali wote mtumikie. Hataki kuwe na ugomvi kwamba kuna mali hapa na yeye hapa. Kutoka 10 mstari wa 25, hii nitawasomea tu. Kutoka 10 mstari wa 25 nitasoma mpaka 26. Anasema hivi, Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia yatakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Mungu ni Mungu mwenye wivu, anataka wewe na hiyo mali iliyoko. Mali aliyokupa, mali aliyokuongezea, nguvu alizokupa za kupata utajiri, anataka vyote wewe na yenyewe mwabudu. So ikifika sehemu akaona mali niliyokupatia imechukua nafasi ya kuabudiwa. In translation, kitu ambacho ulikuwa ukijui, jamaa hawakutengeneza ng'ombe wa dhahabu. Walichokifanya, walichukua mali wakazifanya kuwa Mungu. Hello? Dhahabu walizozibeba ili wakamwabudu Mungu nazo, sio kama umenielewa. Ndio hizo walizozichukua wakatengenezea ng'ombe, wakamwabudu ng'ombe. Kwa lugha nyingine, walichukua mali zile zile ambazo Mungu aliwabariki wakazifanya kuwa Mungu, wakaziabudu hizo. So Mungu Hashindwi kukupa mali, lakini anajua okay, utakachokifanya wewe kwa sababu ya attitude 1 2 3, kwa sababu ya mfumo wako 1 2 3, ni kunigeuka mimi Mungu na kuniweka kwenye nafasi sawa na mali. Siwezi kukaa hapo. You better stay the same way. Kwa Mungu hazuii wewe kuwa tajiri. Jamani, wangapi sasa baada ya kusikia hivyo nasema mimi nataka kufika mahali niwe na mali? Ili nikupe tu utaratibu ambao utakusaidia. Nataka mali na Mungu namtaka. Mungu yuko willing kukupa mali, lakini cha kwanza ambacho kina uwezo wa kusababisha, vitu vinavyoweza kusababisha Mungu asikupe mali ndio kama tulivyovitaja. Kwa hiyo wewe unayesema mimi nataka Mungu anipe mali na sitaacha kumtumikia Mungu, Mungu atabaki kwenye nafasi yake na mali zitabaki kwenye nafasi yake. Hivi vitu lazima vitokee. Kuna vipimo vitatu ambavyo lazima vitokee kwenye maisha yako, na vitakapotokea hivyo na ukavishinda, uwe na uhakika wa Mungu kukuamini na mali kwenye maisha yako. So vifuatavyo vipimo ambavyo Mungu ataviruhusu kwenye maisha yako ili kukuamini na mali. Wako walioaminiwa na mali, wako walioaminiwa na mali. So sije kufikiria okay, Mungu kwa sababu ameona hivyo ameogopa. No, hajaogopa. He still provides. Bado wako watu wameaminiwa na mali. I have friends like unakutana na rafiki yako kabisa na unajua huyu bwana huyu ni mtu wa Mungu, anampenda Mungu sana. Kiwango cha utajiri alichonacho ni kikubwa sana, kiasi ambacho mpaka wewe mwenyewe unajiuliza ameanzaje kuwa rafiki yangu. So kipimo cha kwanza ni kipimo cha imani. Kutoka 16 mstari wa 4, Mungu anazungumza na Israel. Anawaambia, aisee, nitawapatia mana. Hii mana kama chakula ninachowapa, Kuleni malizeni. Mle malize. Wamelalamika, wamwambia Musa, oh, sijui nani nani. Sasa haina shida. Kipimo cha kwanza cha imani, Mungu akawapa mkate, akamwambia hakikisheni mnaokota mkate, mnakula siku hiyo hiyo, mtu yoyote asiweke mabaki. Kuna wengine waliookota zaidi, kuna wengine waliokota kidogo. Maandiko yanasema waliookota zaidi hawakupungukiwa sawa sawa na wale waliookota kidogo. Nao kipimo cha imani kinakujaje? Wapo waliotunza wakiwa na hofu kwamba huenda kesho tukaamka tukiwa hatuna tena hii, tunaweza tukaamka tukiwa hatuna hiki kitu tena. Ni kipimo ambacho Mungu lazima atakiruhusu kije kwenye maisha yako. Kuna wakati there is a season in your life utaishi kwa mkate kwa mkate tu. Do you know what I'm saying? Si unataka kuingia kwenye hiyo level ya kuaminiwa na Mungu, eh? Kwenye uchumi. Kuna wakati utaishi kwa mkate tu, na huo mkate utakaoishi nao utatoka kwa Mungu peke yake, na hakuna mtu yoyote yule ambaye atatoa pesa kukusaidia. Kuna watu ambao wameshapita hapo, kwa sababu nakwambia vipimo viko vitatu. Kuna watu umeshapita hapo, unaelewa ninachokisema. Hakuna atakayekusaidia mpaka washikaji zako wale ambao ni watu kabisa, yani kwamba unajua wewe huyu mwanangu hawezi kuniditch, hawezi kunitupa huyu, watakutupa. Una uwezo wa kumwamini Mungu kiasi cha kutosha kwamba Mungu ambaye amesema kwenye ile Zaburi ya 23 kwamba ndio mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Hapo kipimo hicho, Mungu niamini na mali, sitakukwepa. Wewe ni Mungu wa majeshi. Nani anakusikiliza? Tunamaliza sawa, haina shida. Umewahi kugundua kwa nini watu wengi wanapoanzaga maombi haya kutaka kuaminiwa kwenye eneo la mali, ghafla suddenly kila kitu kinaanza kuparanganyika, vitu vinaondoka, miradi na sambaratika, nini kila kitu, ya unabaki tu wewe mwenyewe na sustenance ya mkate. Ukimwomba Mungu hilo ombi, uwe na uhakika ya kwamba cha kwanza kitakachotokea ni kipimo cha imani. Unaniamini nikisema? Nikisema nitakulisha, unaamini nitakulisha? Nikisema nitakutunza, unaamini nitakutunza? Nikisema nitakuvisha, unaamini nitakuvisha? Ninapokuambia utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote utazidishiwa. Kwamba kabla hujaomba najua mahitaji yako. Una uwezo wa kuniamini kwa kiwango hicho? Kipimo cha kwanza, kipimo cha imani. Can you trust God? Una uwezo wa kumwamini Mungu? Watu wamefeli sana kwenye hiki kipimo. I'm telling you. Hapa watu wana compromise hapa. Kipimo hiki mtu ana compromise vitu, kazi yoyote tu nitafanya dadangu, hata usijali. Wewe niite tu. Hali imekuwa mbaya sana. Kamba iko shingoni. Kila sehemu nikiomba kazi, kazi haziji. Eneo lote nimefungiwa, ni kama mbingu zangu zimefungwa, watu wanafunga, unajigaragaza, unamlilia Mungu, fanya hivi nini chochote, hamna mlango unaofunguka. Kipimo cha imani. God himself Will feed you. Mungu peke yake anakulisha. Peke yake. Hii ndio eneo ambalo kiburi chako kitavunjwa vunjwa kupita kawaida. You see, ile eneo ambalo ulikuwa kila siku ukivaa shati ya njano unakuja na kiatu cha njano. Ukivaa pinki unakuja na kiatu cha pinki, si ndio? Unasema mimi na match na nini? Ndio sehemu ambapo utauza viatu vyote. Kiburi chote kitasambaratishwa kiasi ambacho utafika sehemu utakuwa so basic kiasi ambacho watu wakikuuliza nini kimekutokea? Wewe mwenyewe una majibu, naambia acha tu. Kipimo cha imani. Can you trust God? Unaweza kumwamini Mungu kwamba Mungu peke yake ana uwezo wa kukusustain. Hamna rafiki yako tajiri atakaye kusaidia. Hamna mshikaji wako unayemjua waga. Oya, wale watu wote ambao wa kawaida wana kusponsor, sponsorship zinakoma. Hiki kipimo cha kwanza cha imani. Will you trust God? Kipimo cha pili, kipimo cha uaminifu. Mathayo 25:14-30. Kipimo cha uaminifu. Mathayo 25:14-30. Inaongelea habari ya talanta, wale waliopewa talanta. Huyu kapewa 5, huyu kapewa 1. Kipimo cha uaminifu. Wakati ambapo bado una struggle na hii kipimo cha kwanza cha imani, kipimo cha uaminifu pia kinaingia. Una hali mbaya, ngumu ya kila namna, afu inatokea dili fulani hivi ambalo ulitakiwa ukate cha juu. Utakiwa ukate cha juu kwa sababu ukiangalia nyumbani hali yako sio hali. Utapeleka mahesabu kama vile una shida, kama yalivyo, kwamba Mungu wewe ndio uliyeniamini, umenipa hiki, hiki sio cha kwangu. Hicho ndio kipindi ambacho utakuwa unaokota hela za na aliyeangusha unamjua. Watu wako kama hivi fellowship nini, saa ile ya kuondoka mtu anaangusha wallet kabisa, ina kama 20,000 fulani hivi, afu wewe hata nauli tu ya kuondokea una. Unaokota hiyo pochi unampelekea mwenye nayo, unamwambia hello, hey, bwana umeangusha pochi yako. Ah, mwanangu, asante mwanangu, nashukuru sana. Hata kuchukua 500 kukupa kukwambia bwana nashukuru sana, wewe chukua hii, hakupi. Hiyo ndio kipindi utaonaga watu hawana shukurani. Yaani wewe ndio utaanza kuona watu hawana shukurani. Watu wote uliowahi kuwatendea wema ndio wakati ambapo utashangaa hawakutendei wewe mema. Kipimo cha uaminifu. Utapewa ishu kubwa sana. Bwana, mtu anakupigia simu, halo, bwana sikiza bwana, kanitafutie nyumba. Unaenda unafika unakutana na dalali, dalali anakwambia hii nyumba ni hivi na hivi na hivi, lakini hivi na hivi na hivi. Namwambia sasa dalali, wewe cha kufanya pandisha. Cha kufanya pandisha. Fanya kama 500,000 ili na mimi nipate commission. Kipimo cha uaminifu. Wanakuja watu wasaidie. Sio kama unanielewa. Watu wasaidie, na wakati ambapo wanakuja hawa watu wasaidie, wanakuja wao wakiwa hawana kitu wala hawatakushukuru baadaye. Na pesa ulionayo ndio pesa hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo. Anakuja mtu umsaidie, nina shida. Wewe ukiangalia pesa yenyewe mbona nilionayo ndio hii hii. Ndani yako nasikia msukumo, msaidie, mpe. Unampa. Ukimaliza kumpa unafikia labda ukiamka tu kesho asubuhi utakutana na muujiza wa M-Pesa. Imethibitishwa, hakuna. Baada ya huyo anakuja mtu mwingine tena. Utamsaidia? Utaendelea kuwa mwaminifu mpaka mwisho licha ya situation ulionayo? Kipimo cha mwisho, upendo wako kwa Mungu. Mimi sijui Mungu anaweza kuwa na vipimo vyake vingine, ila hivi ndio nilivyoviona. Anaweza kuwa na vipimo vyake vingine. Upendo wako kwa Mungu. Mathayo 4:9. Shetani anamwambia Yesu, ukinisujudia hivi vitu vyote unavyoviona takupa, vitakuwa milki yako. Ukumbuke maandiko yako yanakwambia kwamba Mungu aliacha enzi na utukufu na vitu vyote, akaja duniani akiwa mkavu, hana kitu. Kwa lugha nyepesi, hakuwa na mali, hakuwa na chochote. Alafu anaambiwa ukinisujudia hivi vyote nitakupa kuwa milki. Sawa. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake, mwabudu yeye huyo peke yake, Mungu peke yake, not any other else. I will not bow down to money. I will not bow down to mali. Sitapiga magoti mbele ya chakula. Mungu wangu ni zaidi ya vyote. Upendo wako kwa Mungu. Mazingira yatakulazimisha, utalazimishwa na mazingira ufike sehemu ucompromise, uende ukafanye kazi ambazo kwa kawaida usingewahi kufanya.
Itafika sehemu ambapo utaanza kuona ni kama kila kipimo kinakulazimisha wewe kumkimbia Mungu, kufanya kazi ambazo kwa kawaida ndio zinaonekana zina malipo wakati huo. Na hivi vipimo vyote ni kama huwa vinakuja kwa kufatana. Vinakuja kwa kufatana, kinatoka hiki kinakuja hiki, kinatoka hiki kinakuja hiki. Hiki kikipungua kidogo, hiki kinaongezeka sana. Ni kama Mungu anakuwa amekumulikia hivi tochi ya tabu, kwamba sasa tuone nani atakaye kusaidia. Jiokoe mwenyewe. Uliweza kuwaokoa wengine, ndio kipindi hicho utasikia hayo maneno live. Uliweza kusaidia wengine, jisaidie mwenyewe. Uliweza kuokoa wengine, yes, sasa jiokoe mwenyewe. Kipimo cha upendo. I hope unaelewa ya kwamba kufa kwa Yesu msalabani ni kwa sababu alikuwa anampenda Mungu. Anasema wajue ya kwamba mimi nakupenda, kwamba Mungu nakupenda, and this is why I am dying. Unaona hii akili yako ya kawaida itafika sehemu it will stuck. Utakuwa una majibu. Wakati wenzako wote wanachukua deals mpya, unaambiwa kwani wewe yule bwana si ungemkubali tu utoke kwenye hizi shida ulizonazo? Sometimes it does not come like that, lakini ukiona ni namna ambavyo inakuja, unatengenezewa mazingira, alafu Roho wa Mungu anakuambia kabisa hiyo, utaomba maombi ya kila namna hapo kumuuliza Mungu, Mungu hii niende au nisiende? Roho wa Mungu anasema usiende, na unajua unafunga, unasema Mungu nipe ndoto, ndoto inakuja. Unaona kabisa kila namna ya confirmation unayoitaka kutoka kwa Mungu, kujua kwamba huu ndio, hii ni sawa, sio sawa, majibu yanakuja sio sawa. Will you love God enough? Utampenda Mungu vya kutosha? Ufike sehemu useme Mungu, let everything go. Acha kila kitu kiondoke. Acha nipitie aibu, acha nipitie kuchekwa, acha kila kitu kionekane kama hakifanyi kazi, ila mpaka mwisho nakupenda, mpaka mwisho. Mifano yangu haiwezi kutosha kuelezea uhalisia wa experience ya hivi vitu, kwa sababu kila mtu huwa inakuwaga ni tofauti. Sikiliza, sijui kwa nini ni Mungu aongelei miungu mingine yoyote, ila anasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Sioni anataja miungu ya Waajemi, sioni anataja miungu ya Wafilisti, sioni anataja tu Mungu na mali. Kwa lugha nyingine ni kwamba ukifanikiwa kuvuka hivi vipimo, Mungu ana uwezo wa kukuhamisha, kukupeleka kwenye eneo ambalo hakuna kitu hakitawezekana kwenye maisha yako. Heshima uliyoikosa katika kipindi hiki utaipata. Vyote ambavyo ulivipoteza katika, ndio kipindi ambacho watu huwa wananyooshwa, wanatengenezwa, wanasikia mtu anakuambia nimepita kwenye moto. Hiki kipindi kiburi chako chote kitavunjwa vunjwa. Utafika sehemu huwa una, do you know, mpaka hata yule mtu ambaye kawaida wewe ndio huwa unamsaidia, raundi hii yeye ndio atakusaidia kwenye hiki kipindi. Mtu ambaye kawaida waga anakupigia sister una 500, sasa hivi wewe ndio atakuwa anakupa 500 pasipo kujua kwamba hiyo 500 ndio imekuvusha that time, that season. Hiyo season. Mungu akikuamini hapo, ndugu yangu, umeula. Ukifanikiwa hapo umeula. Inaweza kuwa season fupi sana, labda ya mwaka, inaweza kuwa season labda ya miezi 6, labda miaka 3, inategemea na wewe utasumbuana na Mungu kwa muda gani. Kwa sababu Mungu atatulia tu kukusikilizia mpaka ufaulu. I hope mnajua mambo ya kiroho, mitihani waga haivukwi. Huwezi kuruka mtihani. Yaani ukipewa mtihani sasa hivi, unaweza hata kuufaulu uzeeni ila uondoki. Unataka kwenda hatua nyingine, hauendi mpaka umeshinda huo mtihani. Ukishinda unahama. Kwa hiyo ukisema ulienda hivi ukacompromise ukarudi nini, sio kwamba utakuwa maskini milele, hamna. Ila kila unapotaka kuanza process unarudi kwenye mitihani ile ile. Lazima uishinde. Sasa utachagua kutokea hapa kwamba unataka kushinda hii mitihani ili uende mbele, kwa sababu neema ya Mungu ipo kukusaidia. Mungu atakusaidia. Ana uwezo wa kukusaidia. Ameapa kuwasaidia wale wote wanaoliitia jina lake. Anasema hatuwezi kujaribiwa kupita uwezo wetu. Kwa anajua ya kwamba uwezo wa kuyashinda majaribu uko ndani yako. Sio kwamba eti unabebeshwa jaribu ambalo huwezi kulishinda. Iko ndani ya uwezo wako kushinda. Na anakutegemea ushinde. He's not looking at you kwamba okay, kama sivyo basi asingekuwekea destiny nzuri, asingekuonesha maono makubwa. Mungu akikuwekea hapa, Mungu akaweka hapa mali, akasema huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Lazima ujue kwenye destiny yoyote ya maisha yako lazima uchague Mungu na sio mali. Destiny yoyote huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Utampenda huyu na kumchukia huyu. Unataka kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi, lazima Mungu awe wa kwanza. Lazima Mungu awe kila kitu. Vyote vitoke kwake.
Alafu anasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Amen. Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo lina uwezo wa kubadilisha, kuvunja na kuharibu kila nira iliyoko ndani.